Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nataka nitumie fursa hii kuwapongeza sana kwa sababu mimi nilikuwa mmoja miongoni mwa wale watu ambao tulihudhuria siku ya tarehe 20 Julai pale Kigoma. Pale Kigoma katika uzinduzi tuliainishwa mambo mengi sana kama ambavyo mmetufungulia leo hivi. Na mimi nikiwa kama katibu mkuu wa chama changu nimejaribu kutafuta taarifa takriban katika mikoa ambayo ni zoezi limeendelea. Kwa kweli hatujapata changamoto nyingi ambazo zinaleta labda kurudisha nyuma zoezi letu ama kuleta athari ya zoezi. Mheshimiwa Mkurugenzi hapa ametueleza kwamba uandikishaji wetu kwa Zanzibar tutakuwa na wastani wa watu 14,876 kwenye vituo 277. Mimi nahisi kwa zoezi letu hili kufanyika Unguja hii kwa siku 7 ni wastani wa kituo labda kwa watu 54 tu. Kila kituo kimoja kinaweza kuhudumia angalau watu 54. Kwa hiyo sisi hatuna shaka na tuna imani kwamba kweli mmedhamiria kuendesha zoezi hili kwa uwazi na kwa umakini. Na sisi hatuna shaka hata kidogo na Tume Huru ya Uchaguzi kutokana na uwazi na uthabiti mliokuwa nao. Tunasema asanteni sana, karibuni, na sisi tuko tayari kuhamasisha kabisa wafuasi wetu ili kuendeleza zoezi letu la daftari. Asanteni sana.
Na mimi nipongeze pia kwa mkutano huu wa leo muhimu sana wa wadau na mada husika ya uboreshwaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa Tanzania nzima. Najikita sana sana na napata ukakasi unaposema uboreshaji wa daftari, lakini naona kwa Tume Huru ya Uchaguzi Tanzania imeboresha zaidi ya daftari, maana najua kwa mujibu wa kanuni na sheria daftari ni lile la wapiga kura, lakini hata miundombinu na mifumo ya upigaji na uandikishaji pia naona imeboreshwa kwa kiasi kikubwa, na niwapongeze kwa hilo.
Kwa jina naitwa Mohamed Ali, ni mkuu wa kitengo cha habari ofisi ya mkuu wa mkoa mjini Magharibi. Kwanza nakushukuru kwa kutupa nafasi hii, pamoja na kwamba wawasilishaji wengine walishamaliza kuwasilisha. Mimi niseme tu kwamba sisi maafisa habari wa mikoa na waandishi wa habari, lengo la kutita kwetu ni kuona kwamba tunafikisha ujumbe kwa wananchi ambao ndio walengwa wa hili zoezi. Sasa niseme tu kama maafisa habari wa mikoa, hili tumelichukua na tutakutana na watendaji au wakuu wetu wa taasisi kuona namna gani meseji hii inawafika wananchi kwa haraka.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilikuwa na mpango huu wa kuboresha daftari. Sasa hii taarifa imekuja haraka haraka, yaani kupewa taarifa ni wiki moja tu baadaye ndio uboreshaji unaanza. Sasa kuna mambo mengi ya kufanya sisi kama wadau vyama kutoa taarifa ili zoezi lenyewe liweze kufanikiwa. Ni kwamba hao wanaokwenda kuandikishwa lazima wapate taarifa. Naweza tukaja tukasikia hapa kwamba daftari linakwenda kuanza, ukifika kule mkakuta hakuna watu. Sasa kwa sababu ilikuwepo katika program mapema, basi kwa mara nyingine suala kama hili tupewe taarifa mapema ili na sisi tuwatayarishe watu mapema.
Mheshimiwa Mwenyekiti, 7 mwezi Juni tulikutana vyama vya siasa Dar es Salaam na tukawapa ratiba ya uboreshaji, na ratiba hiyo ilikuwa inaonyesha maeneo yote ambayo Tume ya Taifa ya Uchaguzi itapita. Kwa hiyo tulitegemea kupitia ratiba ile basi vyama vimekuwa vikihamasisha watu wao utaratibu, na kama nakumbuka Mheshimiwa Mwenyekiti, tulihairisha uboreshaji wa daftari tufanye tarehe 1 mwezi Julai. Ilikuwa ni moja hapo ni kukubali ombi la vyama vya siasa Dar es Salaam, vilisema muda tukawa tuanze tarehe 20 kuboresha daftari mwezi Julai, na wakasema tukutane nao tarehe 7 Julai mpaka tarehe 20 Julai, muda ni mdogo kuhamasisha wanachama wao kwa kukubali Juni. Kwa hiyo tukakubali kusogeza mpaka Julai mosi, kutoa fursa kwa vyama vya siasa viweze kuhamasisha wanachama na wapenzi wao kuweza kutokeza. Kwa hiyo niseme tu Mheshimiwa Mwenyekiti, labda tutakuwa kabla tufike eneo tuwe tunatoa taarifa mapema kwenye eneo husika kuwakumbusha ratiba ambayo tumevipa vyama. Tutalizingatia hilo Mheshimiwa Mwenyekiti.
Naitwa Ame Mshindani Ali, katibu mkuu wa NCCR Mageuzi. Mimi nina swala kwamba kama kuna mtu ambaye kipande chake cha kupigia kura kimemaliza muda wake, ilikuwa anapigia sehemu ambayo anaoishi, Lakini kwa muda huu ameamua kwamba anataka kapigie kura yake au kujiandikisha kwake kule ambapo alikozaliwa. Je, suala hili linakubalika au la?
Kadi ya mpiga kura haina expiring date. Kadi ya mpiga kura kwanza haina muda wa kukoma, haina ukomo. Ya INEC labda useme inaonyesha. Sasa kama inaonyesha muda wake ni kwamba utafika muda utaenda kwenda kupiga kura, kwenda kujiandikisha kwa mpiga kura. Lakini ukisoma kifungu namba 19, mtu anaweza akajitokeza sehemu yote kwenda kujiandikisha akiwa ni mkazi wa kawaida katika eneo husika. Na ukisoma kifungu namba 3 kinatoa tafsiri ya mkazi wa kawaida ni yule ambaye anafanya shughuli zake za kawaida kwa muda mfupi, muda mrefu katika eneo husika, ukiondoa wagonjwa, ukiondoa wafungwa, ukiondoa wanafunzi na ambao wanahudumu katika muda mfupi katika eneo husika.
Mimi naitwa Hamad Masudi Hamadi, katibu mkuu wa CUF chama cha wananchi. Mimi ni nataka kuandikishwa, sijawahi kuandikishwa. Kwa ufupi, nataka kuandikishwa upya, sijawahi kuandikishwa, lakini mdogo wangu aliwahi kupiga kura, ana vitu vyote. Mimi ni mkubwa kwa umri kuliko yeye, lakini mimi sina simu, sina NIDA, sina ZANID na tarehe ya kuzaliwa siijui, lakini mdogo wangu alipiga kura mwaka uchaguzi uliopita. Nifanyeje?
Ndugu yangu CUF, kadi ya NIDA au namba ya simu sio msingi wewe kuandikishwa kwa mpiga kura. Ukiwa huna kadi ya NIDA, ukiwa huna namba ya simu, unakaribishwa kwenda kuandikishwa kwa mpiga kura. Sio sifa za msingi kwamba kwenda kujiandikisha. Na unapojiandikisha hatuangalii ndugu yako mdogo wako amejiandikisha lini, hapana. Na kama umesahau tarehe ya kuandikishwa utapewa tarehe 1 Julai ya mwaka ambao tunadhani utasema ilikuwa mwaka gani, utakisia mwenyewe. Kwa tarehe ya kuzaliwa ipo tarehe ya serikali ni tarehe 1 Julai katika mwaka ambao nadhani wewe unaweza ukajisema nimezaliwa mwaka fulani. Kwa hiyo kutokujua tarehe ya kuzaliwa, serikali itakupatia tarehe na mwezi, then mwaka utasema mwenyewe huu ndio mwaka wangu. Lakini kuwa na kadi ya NIDA au kutoka kadi ya NIDA sio sharti la msingi la kuandikishwa mara ya kwanza kuandikishwa kwa mpiga kura, isipokuwa kama umeandikishwa na kubadilisha taarifa zako, sasa ndio kadi ya NIDA inahitajika hapo, kwamba kwa sababu tumeunganisha na mfumo wa NIDA, itabidi tukwambie sasa taarifa zako kutoka NIDA zitaunganishwa kwenda Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Ndugu yangu Chama cha Demokrasia na Maendeleo, nadhani kama nilivyomjibu ndugu yangu ya NCCR Mageuzi, ni kwamba tulitoa taarifa hizi tangu mwezi Julai mapema kabisa kikao cha wadau na mwezi Juni. Tutegemea kama mngeenda kuhamasisha kama ambavyo mnahamasisha hivi sasa, na nadhani umemwona jana makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo amejisajili kule kwa Ikungi. Walikuwa wanafahamu tulipeleka elimu na mambo kama haya ya kuweza kushughulikiwa. Mfumo, mtu hawezi kujiandikisha NEC akaenda kupiga kura sehemu zote, kwa sababu tuna mfumo ambao wataalamu wangu unaitwa AFIS, Automated Finger Identification System. Ni mfumo ambao unachakata taarifa za kwetu na taarifa za ZEC ili kuondoa mtu mara mbili na kuweza kumuondoa. Na kwa sababu sisi tunatumia taarifa za ZEC, kwa wakienda kujiandikisha na NEC ili apige kura ya ZEC na NEC, mfumo unaweza ukamtema. Na sasa huyo atakuwa amesha mara mbili kwa mujibu wa sheria kifungu namba 114 cha sheria ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani, atakuwa ametenda kosa kisheria na atatozwa faini isiyopungua shilingi 50,000 isiyozidi shilingi 300,000 na atahukumiwa kifungo kisichopungua miezi 6 na kisiyozidi miaka 2 au vyote viwili. Kwa atakuwa ametenda kosa ambalo anajibu kwa mujibu wa sheria.
Nichukue nafasi hii kwanza kuipongeza Tume ya Taifa ya Uchaguzi Tanzania kwa kasi ya teknolojia ambayo inaenda sambamba nayo. Lakini sina swali, lakini napenda kushauri. Tume ya Taifa ya Uchaguzi Tanzania, kwa sababu inakwenda Tanzania nzima kutoa awareness hii, kwa mtazamo wangu naona kuna baadhi ya mambo yanaachwa nyuma. Kwa mfano, watu wenye ulemavu kwenye requirement zao au kwenye mahitaji yao wanaachwa nyuma toka kwenye hatua za awali kama hizi. Vyama hivi vya siasa wao wanawaacha nyuma watu wenye ulemavu toka hatua zile za kwenda kuwatafuta au kwenda kufanya mikutano yao huko.
Wanakuwa hawana mechanism ya kuwaona watu wenye disability, kwa sababu kuna watu wenye disability hawawezi kufika kwenye mikusanyiko yao kwa kuhofia mambo mbalimbali kuwatokea. Aidha pengine kama ni mtu mwenye ualbino hawezi lijua, lakini la pili kama ni mtu mwenye ulemavu wa viungo anahofia vurugu. Hawana namna nzuri ya kuwaandalia na wao kupata haki ya kuwasikia, lakini vile vile kuwashirikisha kwenye vyama vyao ili na wao wapate fursa. Pengine watu wana capacity nzuri ya uongozi lakini hawapati hiyo fursa. Asante sana.
Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani zetu za dhati pamoja na changamoto na yote aliyokuwa nayo, no one it is perfect. Tunashukuru kwa kiasi fulani imetushirikisha na ndio maana that is why tutatoa contribution zetu. Mimi nilikuwa nataka ufafanuzi kidogo tu katika watu wasiokuwa na sifa za kujiandikisha. Hapa katika ameandika namba 2 na namba 3, hana akili timamu, halafu mwenye ugonjwa wa akili. Nilikuwa nataka ufafanuzi baina ya hana akili timamu na mwenye ugonjwa wa akili. Kwa sababu gani? Sisi katika kundi letu la watu wenye ulemavu kuna watu wenye ulemavu wa akili ambao ukiwaona huwezi kujua kwamba hawa wana ulemavu wa akili. Wanafanya kazi, wameajiriwa, yani huwezi kujua. Kuna wengine unawajua, lakini wengine huwezi kuwajua, lakini wana ulemavu wa akili. Kwa hiyo je, hawa right yao itakuwa vipi?
Safari hii kifungu cha 12 cha sheria ya uchaguzi wa bunge na madiwani kimeelekeza tume wakati wa uboreshaji kichukue taarifa za walemavu za aina tofauti. Maana yake sasa tunakwenda pengine kuboresha taarifa na mawasiliano zaidi ya walemavu, kwa sababu tukishapata aina ya ulemavu basi tume inaweza ikapeleka miundombinu ya aina fulani kwa aina ya walemavu kwa vituo ambavyo vimeandikisha kupiga kura. Kwa nadhani jambo litashughulikiwa na kuweza kuweka vizuri. Vyama vya siasa nadhani vimesikia. Kama vyama vya siasa vishirikishi watu wenye ulemavu nadhani viko hapa vimesikia, pengine katika manifestation zao wanaweza kaweka kwenye mkutano wao wakatumia mbinu mbalimbali za kuweza kuwafikia watu wenye ulemavu. Bisafia kutumia mfumo kupata tume kwanza inazo taasisi 157 za kutoa elimu ya mpiga kura zenye kutoa kwa watu aina kada tofauti tofauti. Na kwa Zanzibar ziko taasisi 58 ambazo zimejitolea kutoa elimu ya mpiga kura katika makundi tofauti. Katika hizo 58 almost taasisi 20 zinashughulikia watu wa aina tofauti ya walemavu. Lakini wenyewe Tume ya Taifa ya Uchaguzi imeweza kutumia redio na taarifa mbalimbali kuweza kuwafikia watu wenye ulemavu. Lakini kama nilivyosema, kifungu cha 12 cha sheria ya uchaguzi wa bunge na madiwani kimesema tubainishe aina hizo za ulemavu ili tuboreshe zaidi kuwafikia na kuweza kuwapa elimu ya watu wenye ulemavu. Kuhusu mfumo, kama nilivyosema, taasisi hizo za sio serikali za kutoa elimu ya mpiga kura ambazo zipewa kibali na tume, na sisi wenyewe tume ukiwa kwenye kituo tutakuelimisha zaidi kuweza kutumia mfumo huo. Na huu mfumo wa kutumia simu za mikononi kuboresha taarifa zako tunazizungumza kwa kiwango kikubwa sana kwenye redio na vyombo mbalimbali vya habari. Nadhani unaweza ukapata na kuweza kuelewa zaidi. Na wale ambao wanaisaidia jamii hiyo, basi tunaomba waendelee kuwasaidia kupata elimu ya mfumo huu, hasa huu wa kuboresha taarifa na kuhamisha taarifa kutumia simu ya mkononi. Dadangu Zaina, ni kwamba ipo sheria ambayo inatofautisha watu wa aina hizi mbili. Akija mtu hata kama ni kichaa, huwezi kumuondoa kuandikishwa mpiga kura mpaka uthibitishwe na mahakama kwamba huyu ana tatizo hilo. Kwa hiyo wale wote wakiwa na tatizo hilo kuthibitishwa na vyombo cha sheria watakosa haki ya kupiga kura, kwa sababu ukisoma ibara ya 5 ibara ndogo ya pili kwanza ibara ndogo ya kwanza ya katiba inasema kila Mtanzania mwenye miaka 18 ana haki ya kupiga kura au kupigiwa kura. Lakini ibara ndogo ya pili inasema haki hiyo inaweza ikanyang'anywa kwa sheria itakayotungwa na Bunge. Kwa sheria itungwa na Bunge, sheria ya uchaguzi wa rais, bunge na madiwani namba 1 imeweka masharti yao kwamba watu wa namna hiyo hawatakuwa na haki ya kupiga kura. Maana yake tayari washanyang'anywa haki hiyo kwa mujibu wa ibara ya 5 ibara ndogo ya pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wataelewekwa tu kama kutakuwa na ufafanuzi wa kisheria kwamba huyu ni kweli ana tatizo la ugonjwa wa kutokuwa na akili timamu au ana tatizo la akili. Akithibitika na mahakama, na kama nilivyosema kifungu namba 11 tunaweka daftari ile wazi, watu wakisema huyu ana tatizo la akili watakwenda kupata uthibitisho wa daktari, na mahakama ikiridhia basi anakosa sifa za kuwa mpiga kura, kwa atakuwa amekosa sifa, kwa sababu kama nilivyorejea ibara ya 5 ibara ndogo ya pili ya katiba inasema mtu anaweza kanyang'anywa haki hizo kwa mambo mbalimbali yakithibitika kwamba ana ulemavu wa kutokuwa na akili au ana tatizo la akili.